Mtu mmoja ambaye hakufahamika haraka mapema siku ya Jumanne alijaribu kujiua katika Masjid al-Haram Makka kwa kuruka kutoka ghorofa ya pili. Kikosi maalum cha usalama cha Masjid al-Haram huko Makka kimeanzisha uchunguzi wa kisa hicho kwa kujirusha kwa mtu huyo katika ghorofa za juu za msikiti huo. Mtu huyo alikimbizwa haraka katika hospitali na kupatiwa huduma za dharura bila ya kufichua utaifa wake na wapi anapotokea. Kikosi maalum cha usalama cha Masjid al-Haram kilisema kwamba taratibu muhimu zikikamilika, tutatoa taarifa, bila kufichua maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. Kupitia peji mbalimbali ambazo zimeweka taarifa hiyo, nimejaribu kupitia maoni ya watu ambao wameweka kwenye sehemu ya comment na kuona hisia zao. Kuna mmoja anasema kama anahisi njia hiyo ya kujiua ndio ingekuwa urahisi wake wa kuingia janna, basi atambue kuwa hiyo ni haramu. Lakini pia kuna mwingine ameenda mbali zaidi na kutoa update za kuhusu maendeleo ya mtu huyu na kusema uzuri ni kwamba bado anaendelea kuishi, tumwombee aendelee vizuri na afya yake rejee salama. Lakini mwingine anasema shortcut to Jannah, akimaanisha kwamba alikuwa anapita njia rahisi ya kuelekea Janna. May Allah ease his burden. Lakini pia huyu mwingine anasema ewe Mola, mpe kila mmoja ulinzi, lakini pia ondosha kila mmoja matatizo yake. Na japo maoni mengi sana, karibu comments 795 katika ukurasa wa Islamify ambayo imeripoti taarifa hii, na tamani sana kujua maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, wewe umeipokeaje? Inawezekana ni matatizo ambayo ndio yamemfanya mtu huyu kutaka kujiua, ama ni kama wengine wanavyosema kuwa ilikuwa anafanya shortcut to Jannah? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa, habari na makala mbalimbali. Mimi ni Ramadhan Jande.
Hayya ala al-falah.